Mwanangu kumbe wewe snitch mwanangu.
Sikia
Wewe mwanangu unaleta nini snitch?
mkaji. Hivi sitaki. Nishakwambia toka kule.
Tena wewe usiniguse, wewe usiniguse kabisa. Wewe usiniguse ujue.
Hivi nishakataa.
Usiniguse.
Niko na mwanaume nampenda zaidi nilivyokuwa nakupenda wewe.
Kazi yake kubandika kope na kujiposti kwenye mitandao.
Bana, kipindi unaendelea kuenjoy na video, please hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba uguse hilo neno ili uweze kusubscribe, uweze kunisupport, then endelea kuenjoy na video. Bwana, inahitaji support yenu.
Isi Zompa again kama kaa kama dawa jamani. Oya, niko maeneo ya Kimara, niko maeneo ya Kimara Baruti jamani. Ameniita mwanangu Madevu hapa. Naongea taratibu kwa sababu mwanangu kanipigia simu, nimemkuta hapo nje. Bwana Zompa njoo mwanangu na kipengele, njoo nisaidie. Umeona mimi nimetoka huko wangu, nimekuja hapa. Sasa lazima likoje? Mlango ule kwa kwanza tusikie hapa mwanangu.
Hmm?
Hatusikii.
Hapana, hapa asikii kwa sababu chumba chake kipo kwa kule.
Sawa. Mlango ule pale ule. Mlango ule pale anakaa shemeji yetu mle ndani. Ushasoma? Anakaa mle ndani. Ananiambia mshikaji kaona posti kwenye mtandao. Shemeji ameposti amekumbatiwa na msela. Sasa jamaa simu sasa hivi apokelewi, meseji ajibiwi. Hajui sababu ni nini mwanangu Madevu huyo hapa. Kwa ameniambia bwana njoo tuzungumze na shemeji tujue kama kuna tatizo tuliweke sawa. Umeona bwana, kwa mimi ndo nimemleta jamani. Kwa sababu moja kwa moja tunasogea pale mlangoni, tunaenda kumgongea bidada. Afu bwana nyumba kubwa sana maana peke yake.
Hamna.
Kuna wapangaji wengi.
Wapangaji wapo huku huku nyuma hivi na milango ya hapa. Ila chumba chake
Kwa hapa jamani, tumemfuata shemeji hapa kwenye utawala wake na kumgongea pale tuzungumze naye. Kwa sasa hapa bila kupoteza muda, mwana mlango si ndio ule?
ndio ule.
Ndio tukagonge. Da? Kwa fatafata watu kwenye majumba yao huko.
Wewe acha tu.
Tutakuja tutolewe mbio. Odi. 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 Bye. Sister. Sister. Samani bwana, one time bwana, naomba tuongee kidogo shemeji bwana. One time. Mimi nakuomba tupige tu story kidogo tuongee. Sasa nimekuja na mshikaji hapa. Sorry bwana shemeji yangu, mimi nakuomba bwana, nakuomba. Usituumbue wageni bwana, tuko mlangoni hapa. Kwani kuna shida gani? Mbona kama hivyo eh? Naam?
Tony anataka nini hapa?
Ah, sawa ndio, umwambie asije. Sasa ndio maana nimekuja naye mimi hapa tuzungumze shemeji eh? One time tutupige story tuzungumze tu mara moja.
Unasikia mke wangu? Sawa, ila mimi nilikuwa nakuomba tu dakika moja. Unisikilize.
Hamna, si atu nani, basi aturekodi basi. Aturekodi basi, njoo tunani tuongee. Sawa, basi aturekodi basi, njoo aturekodi. Kameramani ngoja nani zima kamera mwanangu. Aturekodi basi, njoo tuzungumze shemeji.
Nimeshika.
Eh? Basi mimi si posti. Kumbe ananijua. Sawa basi dadangu, si posti dadangu, njoo bwana tuzungumze tu. Dakika mbili tu bwana. Kameramani usimrekodi mwanangu. Hataki kurekodi.
Nimeshika tu, nimeshika.
Hataki kurekodiwa. Shemeji.
Umeshika ndio nini? Umeshika ndio nini? Sitaki kurekodiwa, naomba uondoke.
Sikia usimrekodi. Ah basi arekodi njoo.
Hivi Tony unataka kunidhalilisha mimi?
Toka basi hapo shemeji mama moja tuongee.
Sasa jamani, mke wangu,
Hebu jifikirie tumetoka kule rafiki yangu unakuja mpaka hapa jamani, afu tuumbue wageni kweli.
sikia nikwambie kitu mke wangu.
Mbona hasira hivyo shemeji?
Unasikia? Mimi nakupenda. Umeona? Mimi nakupenda.
Unanipenda?
Na yale ni makosa ya kibinadamu.
Alafu kumbuka mimi na wewe tumetoka mbali mama.
Mbali wapi? Mbali wapi Tony?
Mimi naomba unielewe.
Sasa swala zima liko hivi, mimi jamaa hapa amenipangilia, ushaona? Ameniambia bwana mimi
Na mbona wewe unarekodi jamani? Kisha nitaingia ndani.
usimrekodi. Basi basi bana, nikajisahau. Sikia, usimrekodi mwanangu, hataki kuonekana. Sisi nani shemeji? Mshikaji mimi ameniambia bwana, ameona umepost sijui Instagram, sijui wapi, amekuona umepost umekumbatiwa na mshikaji. Hicho kitu kimemuumiza, afu anakupigia simu upokei, message ujibu, afu anasema hamna ugomvi wote uliotokea katikati yenu. Ndio maana ameniomba ni muiskoti hapa.
Hamna ugomvi, si ndio? Eh? Ulimwambia huyu hamna ugomvi. Ina maana mimi ni chizi tu, nitakublock kwenye simu, sitaki kukuona, mimi ni chizi, si ndio? Mm?
Sawa, sawa.
Hey, Tony acha kujibaraguza mwanaume, acha.
Hata kama
Unajua kila kitu, hata kama nini.
ndio mimi najua, lakini mimi si nimeshakiri makosa yangu mamangu. Naomba unipe nafasi nyingine tena.
Sasa mimi hayo makosa ndo siyajui, maana sijui kitu gani ambacho kimetokea. Mimi mwanangu ameniambia yeye haelewi chochote ambacho kimeendelea.
Alafu wewe
Sikia, au hata akirekodi aposti, aposti.
rekodi, rekodi, nataka kila mtu aone huu upuuzi wake. Nataka kila mmoja aone. Eh? Sema.
Kafanyeje kwani mpaka ukaamua kufanya vitu kama sogea kwa nje basi hapo tuzungumze vizuri. Maana kuna watu, turudishie hivi mlango. Au hamna watu?
Hamna watu, mimi niko mwenyewe.
Kafanyeje mshikaji? Maana yeye au mwanangu kuna kitu umefanya. Maana mimi ameniambia haelewi chochote, ameona tu simu ghafla umemkaushia na nini. Au mwanangu kuna shida gani?
Wewe uelewi chochote?
Sikia nikwambie Zompa. Sawa. Mimi na yeye tumepishana tu kidogo. Na ni makosa tu ya kibinadamu ambayo hayawezi kumfanya yeye anikasirikie kiasi hichi. Ni kwenye simu tu, yani tumekorofishana tu kidogo tu.
Kidogo. Tony kidogo, si ndio?
Kwani kafanya nini shemeji? Yaani mlikorofishana kwa jambo gani ambalo lilifanya mkorofishane mpaka mshikaji?
Uzi hajakwambia. Amekuchukua tu huko from nowhere mpaka hapa na hajakwambia chochote, si ndio? Sasa ngoja nikuonyeshe maovu yake huyu mshenzi.
Jamani nakuja kuonyeshwa maovu ya mshikaji. Si una maovu gani mwanangu?
Hamna, yani unafikiri ni issue kubwa? Ni kwenye simu tu tumepishana tu kauli basi. Lakini sio kwamba eti mimi kuna kosa ambalo
Acha kuongea sana. Wewe unajifanya unajua sana wewe. Subiri.
Ngoja jamani tuone jamani, pengine hapo kuna jambo hapo.
Mwanaume malaya wewe.
Kwa mlikuwa mmetumia meseji za ajabu ama mmefanyaje mpaka mmepishana kauli kwenye simu?
Pia huyu ni rafiki yangu anaitwa Anita. Sawa.
Huyu
Ni rafiki yangu anaitwa Anita na alikuja nyumbani hiyo siku. Anita nikamwazima simu, sawa? Nikaa kuna mtu namtumia message. Huyu akamtumia message Anita.
kosa huyu hapa. Hizi sasa meseji za nani?
Tony nimeona kabisa namba yake hii hapa, akamtumia message ya Anita. Hebu angalia. Alafu anajifanya hajui.
Huyu alikuwa anatuma meseji hapa ndo mshikaji.
Huyu hapa amemtumia message ya Anita na mimi najua namba yake.
Eh, mwana hili jipya.
Na usije ukijua kwamba nilikuwa naye ile siku.
Mwana hili jipya hili. Mnaruhusu nisome jamani?
Soma, soma mwanike. Simshaamua kuja na hizo kamera, mwanike tu.
Eh,
Sizuriki na chochote kile.
na hii namba. Eh bwana, mbona aibu naona mimi tena. Jamani mimi ngoja nisome message hapa ambazo zimemfanya shemeji akasirike jamani. Bwana hapa umeona anasema chimama, nani chimama niambie. Poa, akajibu huyu dada. Akasema poa, kaishi hapo hapo. Mwanangu katuma tena kumwambia vipi, mbona kimya hujaniambia chochote? Mbona kimya hujaniambia chochote? Akajibu kuhusu nini? Si nimeshakwambia kuwa haiwezekani. Mwanangu katuma tena hapa. Kwa nini isiwezekane wakati nini? Kwa nini isiwezekane wakati nini?
Kwa nini isiwezekane wakati mimi nakupenda sana na unajua Anita, wewe ni mwanamke wa pekee sana kwangu. Sijui kwa nini hutaki kunikubalia.
Eh bwana. Wewe unakuwa umezikalili kichwani. Maneno yameunganishwa sana. Hebu ngoja.
Sikia.
Subiri, hebu ngoja.
God.
Wewe wa pekee sana unikubalia. Alafu akasema lakini hujui kama mimi ni shemeji yako. Hujui kama mimi ni shemeji yako? Si nimeshakwambia kwamba mimi na yule sasa hivi tumesha zinguana.
Siwezi kuwa na mwanamke ambaye hana future ya maisha, kazi yake kubandika kope na kujiposti kwenye mitandao. Huko mbele jamani, mimi siwezi kuendelea kusoma.
Sawa.
Kama niishie hapa.
Una anapigiwa na malaya zake.
Naomba niishie hapa.
Hapana.
Naomba niishie.
Kitu gani?
Hapana. Unasikia?
Yaani huyu mwanaume ni malaya.
Sikiliza sasa, ngoja sikiliza sasa.
Subiri kwanza. Mimi jamani, mpenzi mtazamaji, mimi sikuwa najua kama kuna situation nyingine ambayo imejificha. Umeona mshikaji alikuwa haelewi kitu gani ambacho kimetokea, lakini kumbe kuna hizi message. Sasa mimi sijajua hizi message zimetoka kwenye simu ya yule dada ama imekuwaje?
Nimekwambia mimi nilimwazima rafiki yangu simu, sawa? Wakati natuma message, kuna mtu alikuwa anataka nimtumie message, sawa? Nikaona huyu amemtumia Anita message. Ndio ikabidi sasa nianze kuchat naye mimi sasa.
Ah, wewe ulikuwa una chat kwenye simu ya yule.
Kwenye simu ya Anita.
Ulikuwa chat na huyo. Kwa hizi message ulikuwa unajibizana naye wewe?
Ah, hapana, hizi hujaona jamani,
Yaani nataka nijue kwamba hizi message huyu kipindi anazituma, wewe ndio ulikuwa na ile simu unajibu ama?
Ndio, mimi nilikuwa na simu ya Anita. Na ili tu nipate ushahidi nikaamua kuziforward huko kwangu ili nije kuonyesha. Nilijua tu hii siku itafika, huyu mbwa atakuja nimuonyeshe.
Ah, mwanangu mbona mkubwa tena ametoka wapi sasa?
Ngoja hili niliweke sawa. Umesikia?
Yeah.
Hili ngoja niliweke sawa. Alokuwa na chat na huyo Anita ndo shemeji yangu, sawa? Sio mimi. Ni mwanangu mmoja hivi. Sawa. Hata yeye anamjua, anaitwa Golden. Labda kama amini na hayupo mbali, yupo hapo nje. Umeona? Kwa sababu nimeshindwa kuja naye hapa. Huyu hawezi kufanyaje kumuelewa, ndio maana nikakuita wewe.
Ah, huyu mshikaji uko naye pale?
Eh, ambao umenikuta naye. Hata nikimpigia simu aje, yeye anaweza kukwambia ukweli kwamba yeye ndo alikuwa na
Kwa hiyo kwamba unasema kwamba kabla hujampigia kwamba huyo Golden ndo
alikuwa na chat na huyo Anita.
Sasa ile mimi nimpigie. Maana shemeji asije akasema wewe umempanga, nipe mimi ndo nimpigie. Usimtumie message.
Sijategemea kabisa yani.
Bwana anasema umemuelewa lakini maelezo yake anasema.
Eh, yani wewe ukitakiwa
Mimi sitaki kuelewa, mimi sitaki kuelewa chochote. Na ikiwa mimi mwenyewe ndio shahidi, bora hata ingekuwa Anita amenielezea, ningejua ni snitch. Ila ni umechati na mimi.
Anakwambia aliyokuwa anatuma hizi message ni huyo mshikaji wake mimi ni Golden. Ndio ametuma message.
Hapana, nitaaminije? Nitaaminije? Nitaaminije?
Mpigie simu aje.
Kwa hiyo ngoja tumuite huyo mshikaji aje basi.
Mpigie.
Akija hapa akithibitisha kama ni yeye.
Utanisamehe.
Maana mimi simu nimeichukua pale, asimpange chochote wala asimtumie message. Simu hii hapa.
Mpigie tuone, mpigie, mpigie sawa. Sawa, mpigie aje tuone.
Utamwamini akija?
Mpigie.
Watu mpigie. Jamani, mshikaji anasema bwana, message hizo ambazo zimetumwa kwa Anita kwamba sio mshikaji, sio yeye. Anasema ni mshikaji wake ambaye tulikuwa mshikaji nimemkuta naye pale hivi. Tumemwacha dukani pale. Sema yule ndo alikuwa na chat huko. Sasa yule Golden ndo alikuwa lazima masuala ya kope sijui mimi sijui. Ngoja tumuite. Namba yake ndio iko wapi hapa? Ah, hiyo hapo.
Hiyo.
Ya juu.
Eh, hiyo.
Mimi namuita mshikaji jamani. Aje athibitishe atusaidie kutuombea msamaha kwa shemeji hapa.
Yaani mke wangu kitu kidogo
Na nimeona nimuite mimi mwanangu asije akampanga akamtumia message yoyote.
kiasi hicho kweli.
Kitu kidogo.
Yaani mke wangu yani aisee.
Poa, anakuaje mzee?
Kama kawa ni aje?
Good, Zompa hapa niloingia na mwanao ndani huko kwenye geti.
Ah, hapo ndani?
Kuna kipengele njoo tusaidie hapo. Kuna kitu hapa inabidi utusaidie wewe.
Alila basi mimi naingia chap.
Poa, njoo. Mshikaji anakuja jamani, tu yuko pale nje. Ngoja anakuja. Eh?
Yaani
Ah, ngoja nikae na simu kwa sababu ni asije akasema tumempanga. Unajua asije akaona tumemtumia message. Si anaingia tu mshikaji.
Eh.
Eh?
Anakupotezea tu muda.
Hapana, yaani mke wangu wewe unapendeza kumaindiki vitu vingine si.
Tena Usiniite mke wako. Tony, usiniite mke wako.
Kwa hiyo Golden akija hapa akasema kwamba message
Ndio aje sasa tena huyu hapa.
Golden, zile message
Subiri kwanza, ngoja subiri. Usiongee wewe, subiri.
Ah, yani mimi
Ngoja subiri kwanza, subiri. Golden njoo hapa, sogea hapa. Kaa karibu. Kaa karibu kwa. Hii shemeji anakuona hapa. Ngoja nizungumze mimi. So lazima liko hivi. Bwana, hem sikilizeni, nyie washikaji ujue. Nyie washikaji ujue. Sasa mimi sielewi, msie nani, lengo ni kujenga, sawa? Na siku zote ukweli unamwacha mtu huru. Shansoma. Kwenye ukweli unazungumza ukweli au sio? Ehe. So lazima liko hivi. Kuna message hapa Mwamba alisema haelewi kitu ambacho kimefanya bi mkubwa nani hapa mchumba asipokee simu wala asijibu message. Anasema alikuwa hajui kama ulivyosikia pale nje, si ndio? Sasa so lazima ambalo liko hapa ni kwamba kuna message mimi nimeonyeshwa. Huyu alikuwa anamtongoza, yani kuna message ambazo ni za mapenzi zinatoka kwenye simu ya huyu Zimeenda kwa rafiki yake huyu ambaye anaitwa Anita. Anatongoza ule Anita.
Ndio.
Ushasoma?
Tulia.
Sasa si nimetulia.
Anatongoza. Subiri kwanza niongee, naongea mimi. Umeona? Anaitwa Anita. Katika kumuuliza mshikaji, jamaa anatongoza kule. Oh bwana sijui nini nakuelewa hivi na hivi, sijui demu wa huku simuelewi, sijui anabandika kope. Tukamsema message hizo alikuwa anamtongoza Anita ni nani? Akasema mwanangu aliniazima simu anaitwa Golden. Ndio yule ulikutana naye pale nje, yeye ndo katuma message kwa Anita. Ndio message ambazo shemeji ameziona hapo. Kwa baba ni wewe ndio ulikuwa unatuma message hizi kwenye hii simu kwenda huko.
Hizi hapa tupate tabu.
Msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Wewe ndio ulikuwa unaandika, wewe ndio ulikuwa unatiririka.
Wewe ndio ulikuwa unachati na Anita.
Si ndo siku ile ulikuwa unamtumia nani Anita?
Tulia Tony, tulia, acha kupaparika kama bibi.
Subiri kwanza.
Ah, ile swali ishakuwa gumu hili. Ah, sema nini mwanangu Tony? Hivi una uhakika mimi nimechat hizi message? Unajua kwenye ukweli nimesema tuseme ukweli, si ndio hivyo? Mimi sijachat hizi message. Ushaelewa? Alafu wewe mwanangu, mbona mimi nilishakwambia, eh? Ah, mambo yako ya kiumalaya umalaya achana nayo. Na nilishakuelekeza kabisa kuhusu yule mwanamke Anita. Nilikwambia yule mwanamke ni rafiki yake na nili mchumba wako. Lakini mwanangu kichwa kigumu huwezi hata kunielewa. Umeona saa ya mambo? Ah, mimi nausikeje sasa hapo? Eh? Mimi nausikeje hapo bro?
Jitetee baba, jitetee. Jitetee. Si huyu hapa na nipe simu yangu kwanza.
Sio mwanangu, wewe unanigombanisha mwanangu mimi.
Okay, fine. Mimi nimekubali. Nimekubali. Ndio kweli mimi nimekosea.
Oh.
Ila
Sasa mwanangu,
Umeona mambo haya?
Oh, unamtaka Anita, si ndio?
shika simu yako mwanangu. Shika simu yako.
Hmm?
Sasa mwanangu, kwa nini
Mimi sikutoshi. Yaani mambo yote nilokufanyia Tony, kweli? Hmm? Anita mtamu, si ndio? Ulishawahi kumla au kumuonja labda?
hapana, naomba unisamehe.
Sasa mwanangu Tony, sasa ungenifungukia mwanangu mimi nijue.
Hilo neno
Sasa angalia mpaka dakika moja unakuja kuonekana tena wewe muongo.
Nilikwambia atakuaibisha.
Yaani ndio hivyo, yani
Yaani wewe mwanangu ungenifungukia mimi bwana Zompa, mimi kuna sehemu nilizingua 1 2 3, mimi nijue nakubebaje. Wewe unanipangilia tofauti, ah mwanao naye anakuja naongea tofauti. So lazima inakuwaje?
sema mwanangu na wewe ila fresh mwanangu.
Acha kunikonyeza wewe.
Fresh hamna noma.
Wewe acha kunikonyeza afu usinitishe mwanangu.
Wewe si poa, poa tu, hamna noma.
Wewe ndio unajimaliza pale juzi wewe. Afu wana sio hivyo mwanangu, wana hatuishi hivyo hata siku moja.
Ah, huyu mwanao kaamua kusema tu ukweli mwanangu.
Wewe si unataka niseme ukweli? Ungeniambia mapema mambo asingetokea hapa, tusingeumwaga huo mchele. Umetaka mwenye, mimi nimeamwaga, ukweli ndio huo.
Tulia, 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 tulia. Sikia Zompa. Sawa. Hakuna mwanaume nilokuwa nampenda kama huyu. Si unanielewa? Yaani nilikuwa nampenda sana huyu mwanaume. Ila kitu ambacho amekuja kufanya na kitu ambacho ukijui, kuna mabwana kibao alikuwa ananitaka mimi, ila siwakubali yote kwa sababu yako, kwa sababu nakupenda wewe. Ila kwa hili nikwambie tu kitu ambacho umekiona kwa mitandaoni kina trend, niko na bwana ambaye anajua nini thamani yangu. Upo?
Usiniambie hivyo, usiniambie hivyo.
Acha tu nikwambie, uliyataka. Niko na mwanaume nampenda zaidi nilivyokuwa nakupenda wewe tu, labda nikwambie, na ndio yule uliomuona.
Nisaidie brother, nisaidie.
Hakuna cha kukusaidia huyu, hakuna hakusaidii chochote.
Jaribu kuongea naye hata kidogo.
Mimi ndo mlengwa, mimi ndo demu wako ulionifuata, sio umekuja ndo hivyo. Huyu naye shahidi ndo hivyo.
Kwani shemu nyie si mmedumu muda mrefu sana huyu mshikaji.
Haijalishi.
Kwa sasa ni mshikaji tu uvoona ka hizo message na nini wewe ukaamua kwenda kwa huyo jamaa mwingine sasa.
Haijalishi. Yule
Ina
Yaani mbona fast
mwanaume alikuwa ananipenda muda tu namkatalia.
maana alikuwa naye toka muda huu.
Mwanaume wote alikuwa ananipenda tu muda namkatalia kwa sababu yako. Ila ulichokuja kukifanya hiki, yeye ndo mstari wa mbele alikuwa ananibembeleza. Yaani niliumia sana in short.
msikia mwanangu, muombe msamaha shemeji ya mambo yaishe mwanangu.
Mke wangu, naomba nisamehe. Siwezi kurudia tena. Nakuomba.
Acha huo mkono please. Naomba niachie.
Nakuomba, naomba unisamehe, siwezi kurudia tena. Unajua, ngoja nikwambie. Kuna msemo mmoja unasema kosa sio kosa, bali kosa ni kurudia kosa. Na mimi kama sikosei ndio kosa langu la kwanza kwako. Umesikia mama? Naomba unisamehe.
Naomba niache. Niache.
Lakini mambo si yanazungumzika.
Ongea na Zompa.
Alafu kingine mimi ninachojiuliza, ina maana wewe mimi na wewe tumeachana wiki tu. Ngoja. Mimi kuna kitu hapo sijaelewa. Tumeachana wiki tu. Alafu sasa yani hata ashaanza kujiposti na mwanaume mwingine. Ina maana huyu alikuwa ananichiti toka kitambo. Hivyo mwanamke mbona unakuwa hivyo?
Mbona tabia za kimalaya malaya?
We ukome, mimi sio malaya. Mimi sio malaya. Malaya ni wewe unayemtongoza rafiki yangu.
Au sio? Mimi.
Eh, wewe ndio.
Mimi. Mimi.
Ndio.
Kwa hiyo hivi wewe unanichukuliaje mimi?
Sijui.
Eh?
Sijui.
Oa mimi unajua Hapana, hapana, nisikilize Zompa.
Msipanic, msipanic. Nisikilize. Msipanic.
Wiki moja tu ashaanza kujiposti na mwanaume mwingine.
Sawa, tunazungumza.
Hapo ananiambia eti alikuwa anampenda muda mrefu.
Tumemfuata nyumbani kwake.
Oya,
Amani.
No, naomba
Mkaje. Hiyo mistari. Nimeshakwambia toka kule.
tena wewe usiniguse kabisa. Wewe usiniguse ujue.
Hivi nishakataa.
Usiniguse. Nakuumiza sasa hivi usiniguse.
Ama mbona mwanangu.
Usiniguse.
yaani wewe ufanye umalaya alafu uje ufanye fujo hapa kwangu, ukome Tony.
Wewe.
Sikia.
Wewe.
Nishasema toka kule vurugu tunaenda kuongea lakini tumemfuata nyumbani kwake. Sawa. Hapa tukileta fujo mwanangu sisi ndo tumekuja. Yeye itakiwi.
Kwanza sikiliza ili tumalize nani mzizi wa fitina. Niletee mabeli yangu yote ambayo nimekununulia, alafu na vile viatu vyangu vyeusi vile. Naomba uniletee niondoke zangu. Kama ndo hivyo poa.
Eh.
Endelea na huyo mwanaume wako.
Kwa hiyo wewe ni wale wanaume ambao unanunua simu unampa demu, mkigombana unaichukua, si ndio? Hmm? Hivi mimi leo hii nikiamua kusema wewe vitu ambavyo nimekupa utanilipa?
Sema.
90% ya vitu vya nyumbani kwako mimi ndio nimenunua. Utanilipa? Nikatoa yao sijui ndo maprova sijui ndo manini ma t-shirt. Ni bei gani kwani? Hiyo si 100,000 tu. Vitu vyangu utaweza kunilipa vile zaidi ya milioni 2 nimetumia.
Wewe.
Ho.
Wewe. Wewe. Kwanza ujue mpaka sasa hivi yani nishakumind. Mimi naomba niletee nguo zangu na viatu vyangu vile vyeusi mimi niondoke.
Sikia, sikia, kwani hizo nguo si za kwake? Si anavaa yeye.
Alinunulia mimi.
Ah, yani alikununulia wewe ndio uvae. Sasa mwanangu kama ulimnunulia avae mwanangu. Na yeye kama mazingira kuna mazingira alikuachia, msikia basi msai kwa kutiana aibu. Ushansoma. Ili jambo mwangalie namna ya kulimaliza basi.
Mimi sijui hata nitamaliza nini vipi. Mimi siwezi.
So utamaliza vipi?
Niko kwenye mapenzi yangu.
So utamaliza vipi? Wewe nichukulie mabeli yangu niletee bwana, mimi niondoke.
Hey. Naenda kaniletea vitu vyangu vyote, alafu na wewe uje uchukue haya mabeli yako.
Au sio?
Eh.
Mimi nilikuomba wewe ulikuwa au shobo zako tu.
Na mwanangu wewe mwanangu shemeji yako au mtu wako unaona washauri vipi?
Shobo, unakuwa shahidi. Shobo, wewe unakuja unalia hapa, oh baby, baby sina kitanda nalala chini. Eh? Si nimekuonea huruma kwa sababu wewe ni mwanaume wangu. Siku zote sipendi mwanaume wangu apate shida. Na ndio maana nikakununulia. Kwa hiyo unakuja kusema nini hapa saa hizi mbele ya kamera?
Kwa hivyo vitu unanipa unipi?
Sikupi, fanya chochote.
Na kuzingua sasa hivi.
Zingua.
Hivyo vitu unanipa unipi?
Sikia, msizinguane bwana, msizinguane.
Sikupi Tony, sikupi.
Sikizeni. Mwacheni na mambo.
Unataka kunipanda kichwani mimi.
Kwa hiyo shem lake hamna namna nyingine ya kumuelewa mshikaji, kumsamehe.
Mimi siwezi kumuelewa, siwezi. Siwezi kumuelewa.
Kwa ni kosa ni hilo tu kuambia kwamba yeye hataki watu wanaobandika kope sijui nini, anataka wanawake weusi au kuna lingine.
Hivi ingekuwa mimi, hebu yaani sijui hata nisemeje. Ingekuwa sikuona zile message, ingekuwa sasa hivi ako wapi na wewe Anita? Na rafiki yangu namjua yule ni malaya. Wewe ungekuwa ushatoka naye tayari uniletee mimi magonjwa, si ndio? Hmm?
Afu na wewe naomba kuanzia leo mwanangu unikatae tena, yani unikatae, yani sitaki, yani sitaki, yani sitaki, yani tukikutana barabarani nikipita kulia pita kushoto.
Kosa tu.
Umesikia mwanangu?
Sasa huyu mwanangu akosea wapi? Sikaongea tu kweli, hujampanga mwanao.
So sijampanga, huo usnichi, huo ungekausha mambo yangetokea.
Akausha kitu gani?
Sasa mimi nakosa gani hapa jamani?
Alafu kwanza nahisi wewe nahisi wewe utakuwa na wewe ulikuwa unamtaka huyo mwanamke. Na ndio yawezekana kwa nini unichome sasa?
Mimi nilikuwa namtaka. Sasa mimi namtakaje shemeji yangu? Alafu unazingua unajibu.
Wewe hebu ngoja kwanza. Wewe ulikuwa hujawahi kumtongoza wewe.
Sasa mimi nakutakeje na wewe?
Wewe vipi? Nikuonyeshe meseji zako ambazo ulikuwa unatuma hapa.
Sasa acha mambo hayo.
Ha?
Eh?
Ngoja kwa ngoja.
Ah, hapana, wewe usimlaumu huyu, sawa eh? Light kama ningejua.
Kwa hiyo shemeji yako kwa kutongoza naye.
Of course ndio, na tena ningejua ningemkubali yeye mara 10 kidogo. Ana visenti kuliko wewe.
Oya kumbe mwanangu wewe snitch eh?
Sikia, ili alijatu.
Oya mwanangu kumbe wewe snitch mwanangu.
Sikia, no, ila sikia no.
Wewe mwanangu umeleta mimi snitch wewe.
Ila Tony sikia, ile kijana.
Oya mwanangu jua wewe.
Sikia Tony.
Hebu niache mwanangu.
Sasa mwanangu sikia,
Mwenyewe bana.
Zompa, niache nimzingue kidogo huyu.
wewe mwanangu mwanangu sikia.
Yaani wewe snitch.
Mwenyewe bana.
Achana naye, mwacha yeye.
Jamani mimi kuna kitu tumemaliza.
Wewe nenda mwanangu, nenda. Sikia. Kwa hamna mazingira mengine ya kumuelewa msela.
Sina mazingira ya kumuelewa.
Baridi wewe kausha na wewe, ondoka.
Kwenda zako huko.
Achana naye.
Sikia sana Tony.
Zompa, sikiliza mwanangu.
Sikia ngombe. Sikiza ngombe.
Hivi vitu bwana, tuachane, tufanye maisha fresh. Tutakutana siku nyingine.
Sasa unatoka na Mike babu. Mike nige.
Shika.
Ah, mwanangu sikia sasa mimi nitakupigia.
Achana na mimi.
Oya. Oya. Sasa jamani, mimi nimemleta ndo mshikaji hapa. Lakini dakika ya mwisho mimi naonekana mbaya, kaniachana na geti. Oya, mimi naonekana mbaya, kaniacha ndani ya geti, naondoka mwenyewe jamani. Ah. Yaani ndio shida mwanangu, niko na mwanangu cameraman. Kwa sababu niko na tajiri mtoto hamna kinachoharibika. Kosa yetu si nini mwanangu? Wewe umeona mshikaji pale nje nilivyoongea naye, bwana mwanangu kama kuna shida nipangilie. Mimi nijue namna ya kukusave, anasema hamna anachokielewa. Yeye anashangaa tu kablokiwa. Sasa mimi nafanyaje mwanangu? Na ushahidi uko hadharani. Vunja video mwanangu tuondoke.